Hivi wewe yaani mimi nasema nakaa na mtu ana akili, kumbe mwenzangu wewe uko tofauti. Hivi hujui ugomvi wetu sisi hapa mjini?
Wewe mbona uko na matatizo kila siku tu waja na mafumbo, waja kunisema mie kutokea jambo gani?
Nilikuuliza wewe unaishi na Mwaida ukasemaje? Si nilikuuliza mimi?
Sebu ishi naye.
Uishi naye?
Ehe.
Mimi harufu yake naijua. Tena harufu ya familia naijua. Wana kijasho kama cha mbuzi. Umenielewa? Mimi nimeingia ndani nasikia harufu hii, harufu ni ya yeye tu, hakuna mwenye kijasho hicho.
Hakuna harufu.
Unanificha mimi wakati nimeishi na mama yake mdogo yule, nilikuwa nakaa hapa mimi mpaka pumu inanipanda. Unanibishia mimi?
Sikiliza Mafiksi. Wewe hasa wale una chuki nao. Kwanza nataka nikwambie. Wewe wale hasa uko na chuki nao. Na ndio maana kila siku kuna waweka mdomoni, kila siku kuna waweka mdomoni. Tufanye mambo mengine, sio kila siku afikiria neno hilo hilo. Tumehesabu ishi nao tena wale. Mimi ni mtu mzima sana najua. Tukiongea kitu sana najua kwamba hichi ni kizuri na hichi ni kibaya.
Wewe hujui ugomvi ule? Ugomvi wa familia yetu hujui?
Na ndio maana nasema ugomvi mimi ninaujua, na ndio maana mimi ishi nao tena wale. Hako ni wewe hujui kama mimi nishachana nao.
Kwani mimi nakusingizia au si?
Ndio.
Nakusingizia.
Ha, mimi wewe nishachana.
Eh, nini? Mimi nakusingizia wewe. Nikae mimi nikusingizie wewe. Umenikosea nini mtoto wa dadangu? Naingia ndani harufu yote naisikia. Na mtoto wa ogi huyu. Leo huyu msidilia huyu.
Sikiliza kwanza.
Hebu subiri
Hebu acha kwanza, hebu acha kwanza. Ha, wewe mie niko zangu huku.
Aha.
Wewe kunaingia ndani kwangu, waenda kupekua pekua vitungwa vya watu. Ha, hiyo ni adabu. Wewe unavyoona hiyo ni adabu.
Wewe unanifundisha mimi, wewe na mimi nani anamlea mwenzie?
Hakunilea si tatizo, hakuna kulea ndio waingia ndani kwangu anza kupekua pekua kweli?
Wewe una matatizo.
Wewe waninyanyasa.
Unamsahau huyu alitaka kutuua sisi, kapika nyama. Kachukua nyama kaitia sehemu za siri. Kaweka kwenye chungu. Paka tunamshangaa alambi. Paka wetu alikuwa mwizi sana lakini hajagusa chungu. Kumbe yeye kaitia pale. Chungu chote kinanuka mkojo. Leo wewe umemchukua Mwaida umemuingiza ndani. Kwa maana unaziki sana wanawake.
Hayo mambo, Hayo mambo mimi nataka nikwambie. Hayo mambo yanarekebishika. Sio kila siku kuja kuzozana humu mashambani mpaka majirani wote wanatuona. Hayo mambo ya kurekebisha yale kukaa ndani tuzungumze mimi pamoja na wewe.
Alafu mimi nilikuwa
Sio mambo ya kukaa kuna nini?
Unajua nilikuwa na mjanja sana. Nilikuwa na mjanja na nikakusifia nikakupa vyeo vyangu nikasema nitakapokufa mlisi wangu ni wewe. Leo unakuja kunizalilisha. Ndio uziki wa burudani. Kwenda kumchukua yule kuoga ajui. Kaja pale nakwambia kinyanyua kwapa hivi msitu mwitu nakwambia ngelengele ngelengele. Bado unakomaa naye.
Mjomba sikiliza. Mengine ya saa mimi nasema yazungumzike yankusha.
Kwa kweli mimi sijawahi. Yani si ndio wewe anapiga?
Yankusha.
Sio wewe anapiga. Mpokee simu.
Sio huyu, sio huyu.
Hebu huyu hapa. Mpokee simu.
Oh, subiri kidogo nataka kupigia. Maana hapa nyumbani kidogo pamfanya zongo. Nataka kupigia hapa na zongo kidogo hapa nyumbani.
Kwisha habari. Tofauti na nilivyokufikiria, nimemsifia mpaka kwa mzee Mdani, nasema naye kaa kijana wangu, dada yangu kaniachia mtoto. Bwamfaki, nimekukosea nini? Nimekuchukua chake chake, umekuja hapa watu wanalalamika, wewe mbona haeleweki? Na kuweka sana kupigia nguo, nimekununulia nguo, nimekufanyia kila kitu.
Hebu sikiliza kwanza mimi nisemavyo. Hayo mambo yanzungumzika ya kiutu uzima, mimi pamoja na wewe.
Wewe una utu uzima na mimi?
Tusiwape siri majirani, na kwambia tukazungumze ndani.
Anapiga tena.
Kampiga kiasi kila Oho, mimi nikwambia subiri kwanza, pamfanya zongo hapa nyumbani.
Anapiga tena.
Pamfanya zongo hapa nyumbani, hebu subiri, nitaka kupigia. Sebu huyu sio huyu.
Yaani wewe mdhaifu sana kwenye vitu hivi.
Sio huyu, sio
Mimi huwezi kunielekeza masuala ya umalaya. Mimi nimefanya umalaya tangu niko Buguruni. Umenielewa? Wakati tunanunua 150, maana unataka nitoe ya rohoni.
Wanizalilisha
Umenielewa? Kama ulitaka kunichokonoa leo umenigusa, umenisikia, umesikiza. Wewe mimi nimeanza kununua tangu 150. Wewe unakuja kuipata 3500, 5000, mnalilia hele mpaka 6000.
Mjomba nizalilisha.
Umenielewa?
Mimi sitaki kwambia baba sawa wewe nizalilisha.
Wewe mimi unanizalisha zaidi, mbona mpaka nafukua vitu vya uvunguni? Mimi niliwahi kuja, kuna mtu yoyote amejua mimi nimefanya malaya? Lakini leo wewe umenitibua, maana yake nimeongea.
Yankwisha basi yankwisha. Mimi sebu tena, sebu tena yankwisha.
Sasa nakwambia kitu kimoja.
Au kama wana mimi nikukera hapa nyumbani kwako, basi mimi mpana ulirudi kwangu Pemba.
Imeisha hiyo. Nyumbani.
Mpana ulirudi kwangu Pemba.
Imeisha.
Pengine wewe sasa kukera mimi kukaa hapa katika nyumba yangu. Mimi mpana uli nitakauka hata leo. Nitakauka. Hata leo mimi nitakauka.
Unajua mimi
Kila siku wewe ni kandomoni, kila siku tu wamfanya mema kelele, kila siku wamfanya makelele. Au wewe fikiria kwamba mimi
Hiyo design si ndio yake?
Nakwambia hivi, yankwisha mimi mpana uli nitakarudi kwetu.
Yankwisha.
Ondoke kabisa. Yaani mimi nakwambia hapa ondoka. Kwa sababu wewe ukakaa mambo yako.
Ntauka,
Wewe mshamba. Ndio maana kule mlikuwa mpate vitu, sasa umekuja huku.
Yankwisha, nitauka, nitauka.
Ndio nataka kupata hivyo vitu. Mbona unielekeza mimi mahali?
Mimi kukaa hapa. Mimi nitauka. Nitauka yankwisha.
Ondoka. Mimi wewe unanielekeza mahali. Nakwambia huyu Mwaida unaishi naye, unanibishia mimi.
Kila siku nifanya mema makelele.
Wewe unanibishia mimi katika mambo ya kiuni, nimefanya mambo ya kiuni. Mimi nilifikia vitu mpaka watu wakaja kuniambia punguza speed.
Mimi tona bala saa ya yani tupu kwa walo mbaya.